Mayele yuko sahihi kueleza kile ambacho yeye amekipitia ndani ya Young Africans, na Young Africans wanapaswa kubadilika ili kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wako pale ndani hawapitii haya ambayo wanapitia Fiston Mayele kwa sasa hivi.
Yes, kwa hiyo Alex unachosema ni kwamba kwa sababu yasipozungumzwa hayawezi kutatuliwa, yataendelea.
Utatuzi hawezi kupatikana mwisho wa siku.
Lazima wakati mwingine kwenye mapambano apatikane mtu ambaye atajitoa mhanga na kwenda kufight.
Sasa unaona hiki alichokizungumza Mayele, akizungumze Dennis Nkane leo, alafu uone watakavyomcharukia. Lakini watu wataanza kumsema maneno mengi sana. Maneno mengi sana atasemwa kama ambavyo alisema Feisal. Lakini sasa unaona leo anafanya vizuri. Feisal siku moja anafunga goli, anafunga goli analia. Sisi tunajua labda analia kwa furaha, kumbe analia majonzi, analia kutokana na vitu ambavyo anaambiwa na viongozi.
Alafu kumbe baadaye anakuja kusema shutuma. Shutuma zimekuwa nyingi.
Kwamba akifunga yeye anasema bana nashukuru Mungu nimefunga, nimepunguza kidogo pressure kutoka kwa viongozi ambao hawaniamini.
Oya, nani
Kwa hiyo kuna hivyo vitu kwamba inawezekana ndani ya Young Africans kuna mambo mengi ambayo wachezaji wanafanyiwa ambao sisi hatuyajui, lakini wakitoka kama hivyo wakizungumza tunapata nafasi ya kujua. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa Young Africans, kwa hivyo ambavyo vinazungumzwa, sitaki kuamini kwamba wachezaji wote wanaongea uongo. Sawa? Sitaki kuamini wachezaji wote wanaongea uongo.
Wanaongea uongo.
Lakini uongozi wa Young Africans unapaswa kujitafakari na kwa nini hawa watu wakitoka nje wanazungumza hivi. Kama kuna vitu
Sawa Alex.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.